Kuna tetesi za Shabani Chilunda kwenda Simba, mmezipata hizo?
Shebi Chilunda.
Yeah, Shebi anaenda Msimbazi.
Chilunda hajacheza ujue msimu huu.
Kutana na Shabani namjua.
Yaani nusu. Shebi, Shabani Chilunda kwenda Simba.
Shebi anauchoboa. Shebi.
Mbona siwaelewi?
Shebi.
Yes.
Kwa Shebi naona ndugu yako Oscar amemkataa.
Unajua Chilunda alirudi akastruggle, akaenda Azam, timu ambayo inampenda rafiki yake kweli Yusuf Bares. Baadaye akatolewa kwa mkopo, vyote vikashindikana, wakamwandikia barua ya kuachana naye. Sasa kwenda timu kubwa kama Simba, sijui Simba kama kweli anakwenda, sijui Simba wametumia vigezo gani sana. Aliondoka wa moto sana wakati ule akapata uhamisho kwenda Spain, lakini tangu arudi nchini hajawa wa moto sana. Simba timu kubwa, alafu ina ambitions nyingi. Sasa sijui amemuonea wapi hapa karibuni, labda kuna sehemu amemuona au vipi. Ni kitu ambacho nimekisoma mitandaoni, Adela akija niingia akilini so far. Of course Simba kwa sababu imesajili wachezaji wengine wa maana, wakina Baleke wapo, yeye aje kuwa kama added tu pale. Lakini Simba hata local player walikuwa naye Boko ambaye alikuwa anashindana na wageni, ameshindana nao sana wakina Kagere, akashindana na wengine wamekuja pale wakina Mugalu, amekuja alishindana na wakina Baleke. Standard yake iko juu Boko. Sasa wanahitaji vile vile hata kama ni mchezaji wa ndani ambaye standard yake so far iko juu. Sasa ukiangalia Chilunda tangu Januari sijui hajacheza. Sijui kama Simba wako serious na hilo jambo, sina uhakika.
Mzee wakaliwa.
Ni kamali. Ni kamali kuweza kumsaini Shabani Chilunda kama ambavyo Edo amezungumza, amewahi kuwa kwenye kiwango kizuri sana, na nadhani Simba wanahitaji kupata striker mzawa ambaye ataenda kuongeza nguvu, kwa sababu wachezaji wa kigeni kuna limitations. Ujaribu kwenye kile kikosi kutazama, Habibu Kiombo alikuwepo msimu uliopita, lakini pia naye pia nafasi yake ilikuwa very limited, hakuweza kupata muda wa kutosha na huwezi kumlaumu kiukweli. Mtu kama mimi siwezi kumlaumu Habibu Kiombo kwa sababu ushindani pia ni mkubwa kwenye ile position. Kwa hiyo kumchukua Shabani Chilunda ni kwa sababu hakuna kitu ambacho Simba wana lose. Ni mchezaji mzawa ambaye hakuna kodi, hakuna vibali, hakuna kitu chochote. Umri bado unamruhusu kuweza kucheza. Kwa hiyo ni kamali ambayo Simba na possibility ya kuliwa Simba ni kubwa kuliko kula. Lakini wanasema siku zote watu wanaofanikiwa ni watu wenye uwezo mkubwa wa kutake risk. Kwa hiyo ni gambling ambayo inaenda kufanyika kwa namna nyingine. With time anaweza akaenda kwenye timu akaclick na kama mchezaji mzawa na akaweza kuwasaidia Simba, na hasa kwenye mechi za nyumbani hapa kwenye Azam Sports Federation Cup, lakini pia kwenye mbio za Ligi Kuu Tanzania Bara. Sometimes unahitaji mchezaji mzawa ambaye anajua culture, anajua ligi yetu kuweza kupigania. Wachezaji hawa wageni anaweza akawa na uwezo mkubwa, lakini akahitaji time kuweza kuelewa culture yetu na kuweza kuclick ndani ya timu na kuweza kupambana. So nadhani ni kamari ambao wameifanya, na kwa sababu haina gharama kubwa,
Hamna baya.
Tatizo kubwa Oscar, achilia mbali John Bocco, mtu hatari kabisa ambaye zama zake zinaondoka.
acha waende.
Washambuliaji wetu wa loko ukiwapeleka Simba na Yanga hakuna kitu. Naweza nikakuhesabia zaidi ya 10 hapa hawaja perform. Ambaye labda tuseme kidogo ameperform ni huyu mtoto wa Yanga, huyu Mzize. Hao wa loko ambaye labda anaweza akafunga mabao 7, 8, 9 wakiwa ndani ya Simba na Yanga. Wakiwa huko timu nyingine Coast wapi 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 wanafunga hata mabao 10. Unaweza kuwaona wakina Muhiru, wakina Waziri Junior, Ngushi, sijui nani. Yaani wako wengi pale, hata Simba kwenyewe Kiombo, na kabla ya Kiombo kulikuwa kuna mtu naye amefeli. Yaani rundo la wanaofeli sana sana wale wa katikati wanamwacha Boko awe kinara tu. Mimi Boko namsajili hata kesho kwa wazawa. Hata hivi ukiniambia oh sijui Boko kaisha kaisha, msimu uliopita Boko kafunga mabao mangapi?
Nadhani ya ligi alifika karibu 9.
Imagine. Na hata hao wengine hao ambao wanaitwa Simba na Yanga hata manne kufika shida. Labda ndio maana nasema labda huyo mtoto wa Yanga yule Mzize ndio kidogo naye ameikuta timu yenyewe ina create chances nyingi.
Lakini Edo, kunaweza kuwa kuna excuse kidogo. Simba na Yanga offensively kwa kiasi kikubwa sana wamekuwa wakijaza wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo tuzungumze namna ambavyo Yanga ina lineup, Simba ina lineup. Ukijaribu kutazama Young Africans kwa mfano, Kumekuwa kuna Fiston Mayele ambaye yuko juu. Alikuwepo Jezi Moloko. Amekuwepo Tuisila Kisinda. Amekuwepo Bernard Morrison kwenye kikosi. Karibu kule kote Farid Mussa sio regular kwenye ile timu. Kuna muda amekuwa akitumika mpaka mlinzi wa pembeni kushoto. Ukienda Simba utakuta kuna Baleke, Saido Ntibazonkiza, Chama, Phil Moses. Hawa ndio wachezaji ambao offensively wamekuwa wakitumika. Kwa hiyo hata akiwepo mchezaji mzawa, nafasi yake na yeye iko very limited. Ndio maana kunaweza kuwa kuna excuse. Utawapeleka Simba na Yanga na utaona kama hawa perform. Lakini hizi timu kwenye idara ya ushambuliaji, sehemu kubwa ya wachezaji wanaotumia ni wachezaji wa kigeni.
Jana na leo. Jana na leo.